Hello guys, so today nitaonyesha jinsi ya kumenya ndizi na zikawa nzuri, safi kama mnavyoona kwenye hii video. Karibuni sana. Okay, kwanza unasimamisha kisu kama hivyo wakati wa kutengeneza njia ya kumenyea ndizi. Wengi wao wanalaza kisu, inapelekea mpaka unamenya ile ndizi kwa ndani. Lakini ukimenya kwa design hiyo, na kuhakikishia ndizi inatoka vizuri kabisa. Kama mnavyoona nimemaliza kumenya ndizi yangu hapo, safi na nzuri kabisa, haijakatika katika. Okay, hapa naonyesha kwa karibu kabisa. Unaona kisu unavyoshika, unakisimamisha hivyo and then unatafuta njia yake vizuri. Inatoka ganda tu na sio ndizi yenyewe. Ukimaliza hapo, unatoa hiyo mabaki mabaki yanayobaki kwa juu pamoja na utomvu wake, kuparua parua, kubakiza ndizi ikiwa safi na nzuri. Kama mnavyoona, haijakatika, iko safi kabisa. Hii ni ya mwisho guys, naonyesha kwa ukaribu kabisa muone jinsi ninavyofanya. Karibuni. Okay, ndizi zangu ndo safi na nzuri kama hivyo mnavyoona kwenye video. Usisahau kusubscribe, like, share na wengine wakapate kuona. Asanteni, karibuni na tuonane kipindi kingine. Bye.